Mheshimiwa Spika, aidha utoaji wa taarifa kwa umma kuhusu mwenendo wa maambukizi ya korona unatiliwa shaka sana. Watanzania wengi tunaendelea kujiuliza usahihi wa taarifa hizo na kama kuna uwazi wa kutosha juu ya idadi halisi ya watu walioambukizwa na idadi ya vifo. Serikali haipaswi kuficha chochote. Ni vema ikatambua kuwa taarifa ya vifo na idadi ya watu walioambukizwa zinapatikana kupitia familia na ndugu wa wahusika. Hata hivyo, kupitia mitandao ya kijamii tunaona na kusoma ujumbe mfupi wa maandishi wa familia mbalimbali zikieleza kuhusu wapendwa wao kupata maambukizi na au kupoteza maisha. Ukiweka mzania wa ulinganisho wa taarifa hizo na taarifa za serikali, ni dhahiri kuwa kuna tatizo mahali la kuficha takwimu halisi za watu waliopata maambukizo na waliofariki. Jambo la kusikitisha zaidi, waliofariki wanazikwa usiku kwa usiku, huku kukiwa na timu maalum zilizoandaliwa na magari ya kutosha. Tunajiuliza, nguvu hiyo inayotumika kwa nini isingetumika kuokoa maisha ya wagonjwa hao? Ni vema viongozi mkakumbuka, kuficha au kufanya siri jambo linalogusa uhai wa watu ni jambo la hatari sana, linapaswa kupingwa kwa nguvu zote. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inajiuliza, ni kwa nini serikali inaficha ukweli wa tatizo hili? Kwa nini mnaficha idadi ya vifo na maambukizi yanayotokana na korona? Ni kwa faida ya nani? Na kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, gonjwa hili halichagui wala kubagua, linaweza kumpata yoyote yule wakati wowote bila kujali cheo chake.
Hebu angalia hapa tunapobishana kuhusu taarifa. Chombo kikubwa kabisa hapa, hatupeani tu taarifa kwa sababu muda ni mdogo. Tunabishana kuhusu taarifa. Wameficha maziko, wameficha idadi. Hivi nani anufaike na kuficha idadi? Nani anufaike? Unanufaikaje na kuficha idadi ya vifo? Unanufaikaje? Hakuna mtu anaficha. Wengine wanasema mbona yule amezikwa na watu wachache. Unajicontradict. Kwanza tumesema tupambane na jambo hili. Ukiona mtu anazikwa na watu wachache, tunawalinda walio hai. Si kwamba amezikwa na watu wachache kwa sababu yule aliyezikwa alikuwa anaumwa corona. Ni kwa sababu wale wanaokuja kwenye msiba wanaweza wakatokea mikoa tofauti tofauti na wanaweza wakawa wameambukizwa. Kwa hiyo tukisema mtu azikwe, akizikwa na watu wachache haina maana yule aliyezikwa na watu wachache alikuwa amefariki kwa corona. Sasa leo hii mpaka unasema waziri mkuu umesema watu waliofariki ni 16 tu. Halafu kule Kenya wako 17, tunasema wale wako salama kabisa, wako ni sahihi kabisa. Lakini kwa sababu tumezoea kupuuza vya kwetu, eti hii hapa taarifa si sahihi. Wengine wanauliza eti mbona tulikuta majeneza mengi hivi? Tangu lini hata harusi yako tu ukasema mimi nataka kufunga harusi pale kanisani niwe mimi tu? Hivi ukiwa unaenda kuzika ndio utasema pale tunapokuja tusikute wengine wanazika? Makaburi si ni eneo, watu wanaweza kawa wengi wanazika ndio, lakini si lazima kwamba wakizikwa na watu wachache maana yake kulikuwepo na corona. Haya ni mambo ambayo tunachanganya, lakini pia hayatusaidii sana. Si hiyo habari ambayo itawasaidia Watanzania kubadili tabia. Twendeni kwenye mambo ambayo yatawasaidia Watanzania kubadili tabia. Tuhimizane kuachana na mikusanyiko iliyo mingi. Na mimi nadhani serikali pole popote ambapo wapo wachukue hilo jukumu la kuhakikisha watu wachache iwezekanavyo kwenye msiba wa aina yeyote wanahudhuria, kwa sababu heshima tutakuwa tumeshampa yule tunayemsindikiza.
Waziri Mkuu ameongea jana, mimi naongea. Tusipotoa mwanzoni mnaona kama kwanza watu wenyewe wachache. Sasa hivi tumetoa, tumeshinda kuliko nchi zingine za East Africa. Hivi tungekuwa tunaficha, tungetoa takwimu hizi ambazo tunaonyesha Tanzania tuna wagonjwa wengi kuliko nchi nyingine za Afrika Mashariki? Tusingetoa hizo takwimu. Kwa hiyo hakuna usiri, tunatoa takwimu kadri ambavyo tunazipata kutoka maabara. Lakini pia tumejishauri, wataalamu wameniambia, waziri, huna haja ya kutoa takwimu kila siku. Obligation ya kwanza ya WHO ilikuwa ni kutoa taarifa ya kwanza ya kwamba tumepata kesi ya COVID-19 Tanzania, tumefanya identification. Kwa hizi tunakaa tunazichambua, tunatoa. Muhimu ni kutoa taarifa, na tunatoa taarifa na wala hatuna haja ya kufanya usiri kwenye hili. Hata hili la vifo, Mheshimiwa Spika, mimi narudia tena kusema sio kila kifo ni corona. TB, watu 61 kila siku Tanzania wanafariki kutokana na TB. Mheshimiwa Spika, hapa tumekaa leo Watanzania 61 wamefariki kutokana na TB. Malaria, Watanzania 6 leo wamefariki kutokana na malaria. Lakini kuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kisukari, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu.
Yameua takribani Watanzania, yanachangia 30%, asilimia 30 ya vifo vinavyotokea katika hospitali. Corona ipo na tunaendelea kutoa msisitizo kwa wananchi kuchukua hatua ya tahadhari ya kujikinga, kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kuepuka mikusanyiko na misongamano isiyo ya lazima. Kuna pamoja na mengine ambayo tunasisitiza ni kujitenga. Na hili la sanitizer amelizungumza nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri. Kuna Mheshimiwa Haonga alisema kwamba sanitizer ni bei ghali. Actually tunashauri watu watumie maji tiririka na sabuni kuliko sanitizer. Sanitizer ni kama hakuna mahali au mazingira ya kunawa mikono.